Ana mpango kweli wa kumuoa Rahma huyo?
Lazima muoe kwa sababu ana malengo naye. Sijui umenielewa shoga yangu?
Nakuelewa ndugu.
Alafu akishamuoa yeye, si ndo atakuwa ameegemea sana upande wake, kwa hiyo mimi nitapata nafasi ya kuwa na mpenzi wangu. Sijui umeelewa?
Ah, Kibula mwenyewe.
Fanya kama unaona.
Ah, bwana Kibula. Hapo sasa ni vizuri kwa sababu na utakuwa huru. Utakuwa na wewe ushateka goma lile. Sasa hapo bwana mimi nashukuru kwa kunipa tu hako taarifa. Ngoja ngeuze zangu kidogo bwana.
Aya, unisaidie hata kuzoa.
Ah, bwana siku nyingine.
Aya basi baadaye ukipata umbea mwingine uje nao.
Usijali, nitakuja uniweke hata kabuku sasa.
Hamna shida.
Haya, hana shida.
Aya.
Mapenzi hisia, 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 mapenzi hisia.
Asa kwa kweli mmetoka na taarifa mbali. Yaani na kitu kana mkokonoa toka ninatoka huko.
Nini tena?
Asa sasa dada yangu. Hadi hii taarifa imenisikitisha kwa kweli. Yaani nimetoka huko. Nimemwona huyu Rahma mdogo wako anatoka kwa jamaa anaitwa Kibula. Yaani nakanga moko kabisa, nakanga moko anatoka bafuni, anatoka kuoga. Sijui sasa ametoka kufanya nini ase. Taarifa imenisikitisha hiyo.
Rahma huyu mdogo wangu mimi ama umemfananisha?
Huyo huyo Rahma na wewe. Sasa nimfanyishe Rahma mimi tena mbea nisimjue mtu. Hata nimuone unyayo ninajua.
Ina maana sasa hivi kama malaya. Ninavyokuambia hivi, asubuhi mchumba wake alikuja hapa na akagoma kabisa kuongea naye. Saa hizi yupo kwa mwanaume mwingine. Mbona anatuendekezea malaya kwenye ukoo wetu ambao hamna?
Ase, yani taarifa imeniumiza sana ase. Da!
Sawa. Sasa nataka nikupe kazi.
Nipe kazi mimi ndo shida yangu tu hiyo. Mtaka unipe kazi mpate maokoto.
Nataka umfuatilie Rahma kila hatua. Yaani ufuatilie kila nyendo yake na unifikishie taarifa hapa.
Basi hilo limeisha.
Ila hakikisha unaleta taarifa iliyokuwa na uhakika.
Hilo limeisha. Sasa unajua tena kale ka msalaba ketu. Mtie hata kabuku basi. Mtie kabuku.
Malaya. Kwani huwezi kunisaidia kama mjirani mwema?
Ah, wewe, umbea ninaopata kwa shida nikupe bure bure. Hayo nataka pana sitaki bwana. Mtie tu wako kabuku.
Hebu
Bwana hata kabuku haka.
nirudishie basi hata 500.
Ah, tulia bwana sasa hii kana tosha. Umbea wote unaokupatia unataka utoe na nini?
Ila hakikisha yule mchumba wake Sebo hajui chochote.
Eh?
Sitaki Sebo agundue chochote.
Hilo limeisha. Kabuku kashamsura kwa waka. Limeisha hilo hata usijali kabisa.
Mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia,
Haiwezekani Kibula. Yaani penzi letu livunjwe na yule mtu ambaye kaja juzi tu na una taarifa kama anataka kuolewa. Yaani kwa taarifa yako anakuwa wifi yangu. Kwa hiyo hata usijisumbue. Tuendeleze na penzi letu, hayo mengine tuwaachie wanaojua wao. Sijui umenielewa? Hivi nikwambie na nini mpaka ujue kama unapendwa au nifanye nini?
Suzi, nisikilize kwa makini. Nataka ufahamu kitu kimoja. Siwezi kuacha tunu yangu eti kwa sababu ya mtu aliyekuja juzi. Umeona? Alafu nataka nikwambie kitu kimoja ufahamu kwamba mimi nakupenda sana wewe. Na nafikiri unafahamu. Yaani ni ngumu sana mimi kuamua eti nimwache yule, nikuache wewe eti nimpende yule. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa nini unakuwa hujiamini? Shida ni nini?
Asa ungekuwa ungeamini hapo.
Sasa nataka nikufanyie nini labda ili uamini kwamba uko peke yako?
Haya.
Basi baadaye uje, unajua?
Ah, ngoja niondoke mipango asije katukuta hapa yakawa mengine.
Au sio?
Basi okay, mimi ngoja nikuage, ila take care baby.
Haya, poa, bye.
Okay. Unapendwa.
Mapenzi hisia, mapenzi hisia.